Viongozi mbalimbali wa madhehebu ya dini nchini wameitaka serikali kutoa tamko ambalo wananchi watalielewa juu ya umuhimu wa chanjo ya COVID-19 pamoja na kutumia vyombo mbalimbali kuelimisha hatari ya wimbi la tatu la ugonjwa huo. Hayo wameyasema leo Juni 30 wakati wa mkutano wa viongozi wakuu wa dini mbalimbali nchini waliokutana mjini Moshi, ambapo mkutano huo uliambatana na uzinduzi wa kitabu chenye mkakati wa mawasiliano ya viongozi wa dini kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19.
Msongamano ya muda mrefu, na sisi tumekubaliana kwamba ibada zetu ziwe fupi inavyowezekana na zifanyike katika mazingira ambayo ni salama. Kwa hiyo hatua zote ambazo zimependekezwa na wataalamu tunasisitiza kwa nguvu yote kwamba zifuatwe, lakini sambamba na hivyo yako mambo ya kisheria na kiimani na kidhamiri. Hayo ndio mjadala unaendelea mpaka kuja kufika jioni. Masuala kwa mfano ya chanjo, nani achanjwe wakati gani na chanjo ipi. Kwa hiyo yako mambo tunajadili, nafikiri mwishoni mwa mkutano wetu tutayaeleza ili umma uweze kuifahamu.
Maoni yako binafsi kuhusiana na chanjo ni yapi, Baba Askofu?
Maoni yangu binafsi kuhusu chanjo ni chanjo hii inagusa uhuru wetu kama taifa na kama watu binafsi. Kwa hiyo ni muhimu sana tuangalie, kwa mfano, usipochanja wakati mataifa mengine yamechanja, hali itakuwaje? Na ukichanja wakati mataifa mengine hayajachanja, inakuwaje? Kwa hiyo chanjo inagusa uhuru wetu wa kukusanyika, kuabudu, kusafiri. Kwa hiyo hili jambo lisifanyiwe mzaha. Wako watu wanafikiri kwa njia nyepesi kwamba tusichanjwe, lakini hawajui madhara ya kutochanjwa. Na wako watu wanaosema tuchanjwe tu bila kuhoji, pia kuna madhara yake. Kwa hiyo mimi ningefikiri jambo hili lipewe umuhimu, watu wawe huru kueleza mashaka yao, na wale walio na majibu ya kuelimisha watu.
Kwa umma, kwa Watanzania wote, ni jambo hili la kwamba linavyoelekea hata baada ya wimbi lile la pili, hata tunapoingia katika wimbi la tatu sasa, watu wamejisahau, wamejisahau sana. Ukipita sio tu kwenye nyumba za ibada, lakini hata unapopita katika maeneo mengine, iwe ni kwenye vituo vya mabasi, iwe ni kwenye mabasi yenyewe, au unapokwenda sokoni, sasa hivi watu wanaelekea kama wamesahau au wamepuuzia kuchukua zile tahadhari, na hii ndio tunaona kwamba ni hatari kubwa sana. Na hapa tumeona kwamba sio tu ndani ya nyumba za ibada, sio tu sisi viongozi wa dini, bali sasa kwa kuwa serikali yetu imeshaweka mwelekeo sasa iwe ni masharti na yasimamiwe kwamba zile tahadhari hata ikiwa maeneo ya mikusanyiko mikubwa, kuhakikisha kwamba sasa masharti yale, tahadhari zile zinazingatiwa na watu wanachukua kweli tahadhari.
Ibada zetu mara nyingi zilikuwa zinaenda kwa mihadhara ya kukutana kwa pamoja na mafunzo mengi yalikuwa yanafanywa kwa physical, lakini sasa hivi tumeamua kuboresha zaidi kuweka mafunzo na maelezo mengi katika social media. Tunatumia zaidi mitandao katika kuelimisha. Hata yale mafunzo online yatakuwa ni mengi zaidi kwa ajili ya kupunguza yale makutano ya mara kwa mara, ile physical contact ipungue. Kwa hiyo mara nyingi tunajaribu kutumia hizo online transmission ili tuweze kuwapatia watu wetu mafunzo kule kule waliko, ibada huko huko waliko, kuliko kuja kukutana kwa pamoja. Nadhani hiyo tulisisitiza sana.